Tambua jambo moja, Mungu unayemwomba wewe ndiye Mungu anayemwomba Bill Gates, Oprah, Mo Dewji, Bakhresa na hata Dangote. Hivyo kama wao walifanikiwa kwa kujituma, basi uwe na uhakika hata wewe hautafanikiwa kwa muujiza, bali kwa kujituma.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Leo ningependa kushare story na Watanzania wenzangu, maana ni story ya ukweli ambayo imenitokea mimi mwenyewe na kiukweli inaniuma sana, kila ninapofikiria huwa machozi yananitoka. Na hii ningependa kuwahasa wale watu ambao dada zangu na kaka zangu ambaye wanapenda kitonga, wanapenda mtelemko kwa kuwafuata wanawake wa mtandaoni au wanaume wa mtandaoni. Hii imenikuta mimi kutokana na kufuata vitu vya kitonga kwa ajili ya kufuata wanawake wa mtandaoni. Mimi nilikutana na binti mmoja mtandaoni ambaye alijitambulisha kwa jina la Sheila, akasema anakaa Tanga, Tanga sehemu moja inaitwa Mabukweni. Katika tulipokutana baada ya kuchati chati hapa na pale, tukatokea mwanzo tulikuwa tunachati Messenger tu Facebook huko, tukaja tukapeana namba za simu, tukapeana namba za simu, tukawa tunawasiliana mara kwa mara, tunawasiliana mara kwa mara. Ikatokea akaniambia, bwana, basi uje kwetu, uje utembee huku kwetu Tanga, kwa sababu kutokana na binti alikuwa ni mzuri kiukweli, na ukimuona, yani ukiona tu picha yake huwezi kuruka. Nikakubali. Yani kama ungetokea kumuona huyo binti kiukweli usingeweza kuruka. Ni binti mzuri ambaye amekamilika, ana kila sifa za kuitwa mwanamke. Katika maongezi maongezi akaniambia, basi bwana, kwa nini usije huku kwetu ukaja kutembea? Nikamwambia bwana, mimi sina nauli ya kuja huko. Kiukweli akaniambia nauli tu, nauli mbona jambo dogo, mimi nitakutumia. Najua kutoka Dar mpaka Tanga nauli kama ni shilingi 16,000 hivi au 18,000. Lakini mimi nikamwambia sijawahi kuja Tanga, sijawahi kufika hata siku moja Tanga, nitafikia wapi? Akaniambia si unakuja unafikia kwangu, mimi naishi peke yangu na nyumba, nakaa katika nyumba kubwa tu, nimeachiwa na familia, familia yangu yote haipo. Bado kipengele nikamwambia katika nauli, mimi nauli sina ya kuja huko Tanga. Kiukweli alicheka, akaniambia mimi nitakutumia nauli. Cha ajabu ndugu mtangazaji, alinitumia nauli shilingi 100,000. Unajua kutoka Dar Tanga ndo kama nilivyokuambia nauli ni shilingi 16,000 18,000, lakini alituma shilingi 100,000. Kiukweli mimi nilishawishika, nikaenda kumwambia, maana naishi na dada yangu, nikaenda kumwambia dada yangu, dada, mimi nahitaji kwenda Tanga. Akaniambia, oh, uende Tanga una ndugu? Na ukienda Tanga unaenda kufikia wapi? Nikamwambia dada, mimi kuna mtu kule, nikifika Tanga kule atanipokea na nitaishi tu maisha safi tu kule. Ndugu mwandishi, wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Dada yangu pale pale aliniambia, kaka usiende, kwa sababu unavyoniambia wewe unaniambia unaenda Tanga, afu moyo wangu umepiga pa, yani nimepatwa na mshtuko ghafla. Usiende, unaweza ukaenda kwa ukapata matatizo. Mimi nikamwambia, dada bwana, mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini, nimekulia mjini, yani ndo nishindwe kwenda kuishi huko Tanga kijijini huko? Mimi naenda naomba naenda, nitatumia kama muda wa wiki 2 na nitarudi. Kiukweli dada hakupenda hii safari, lakini mimi nilazimisha, mimi mwenyewe nilazimisha kwenda. Siku baada ya siku 2 nilivyotumiwa ile hela, nikapanda gari nikaelekea Tanga. Nifika mpaka Tanga mjini pale, ndugu mwandishi, nifika pale Tanga mjini nikapiga simu ya yule binti, akanambia hapo hapo nakuja kukufuata. Nakumbuka hakuwa mbali na hapo, alitumia kama dakika 5 hivi akafika. Kiukweli ndugu mwandishi, nilikuwa namuona katika simu tu, nilivyoonana naye live, ndugu mwandishi, kweli ndugu mwandishi, Mungu fundi, yaani huwezi amini, nilikutana na mwanamke mzuri ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu. Ni mzuri, akinuna unaweza ukasema anacheka, na akicheka yani ndo ni unaweza kuna muda huyu tunasemaga kwamba mtu mzuri kama malaika. Sasa hili ndo nilikutana mimi na mtu ambaye amefanana na malaika, yani ni mzuri, ni binti yani mwenye asili ya Kiarabu. Alikuja amepiga hijab, amevaa hijabu, amepiga na yani ni kama yani ostazati fulani, ni binti wa Kiswahilina, lakini katika lile vazi alilovaa yani unaweza ukasema amevaa tight au amevaa gauni ambaye imembana, maana kila kitu kinaonekana kipo live. Mimi nikasema Mimi mwanaume nimepata. Mimi nafikiri wanaume wenzangu wote mnafahamu hilo swala, unapokuwa umekutana na mwanamke mzuri, moyo wako unakuwaje na jinsi furaha yako, yani wewe unahisi kwamba kila kitu wewe umemaliza. Kweli yule binti akaja akanipokea, akanihagi, yani akaniwawa, akanichumu. Jamani, ni katika mji wa watu, lakini nilijiona kama nipo, yani kama nipo Dar. Sikuwa na uoga kabisa, yani akanichumu, akanishika, akashika kimoja, nimeshika ile kimahaba, akashika kiuno huku na mimi nikamshika huku, nikawa natamba natoka pale stendi ya Tanga mjini. Tunaingia katika gari aina ya, nakumbuka ile gari ilikuwa aina kama sio ya Noah au Alphard, kwa sababu ilikuwa ni gari nyeusi. Kaingia katika gari, aliniuliza unaweza kuendesha? Mia siwezaje kujificha kiukweli, nikamwambia hata bodaboda siwezi kuendesha mimi. Akacheka, akakaa mwenyewe katika msikano, tukaendelea na safari. Tumezunguka kiukweli, tumezunguka Tanga, nikazijua karibia barabara zote, sijui barabara ya 4, barabara ya tano, barabara ya 5. Tumezunguka tumeenda mpaka huko maeneo ya, yani ananizungusha tu kabla tujafika nyumbani, tunaelekea huko. Tukafika sehemu moja pale, akanielekeza akaniambia njia hii ndio inaingia mapango ya Amboni. Huko sijawahi sijafika, ila alinielekeza tu njia hii ndio inaingia mapango ya Amboni. Kiukweli sauti yake na ya katika simu yani zinafanana, unaweza kusema sauti labda imeeditiwa, ndugu mwandishi, yani na sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Tukaenda tukafika sehemu, akaniambia basi tusimame hapa tule juisi ya tende. Tukanywa juisi ya tende pale. Tukafika sehemu moja kuna migawa, akaniambia nikupitishe katika migawa ya kuku kwetu. Tukafika katika migawa ya kwao, kuna kitu ambacho nakikumbuka ndugu mwandishi, nilimwambia mimi siri. Fika katika mgawa moja tukauliza, akaniambia unakula nini? Nikamwambia mimi nakula ugali, mimi napenda ugali na samaki ndugu mwandishi. Yule mama pale ndio iko kitu ambacho nakikumbuka. Yule mama akasema, hapa kuna chimbachi. Watu wa Tanga wanajua chimbachi ni nini wenyewe wanajua. Chimbachi ni wadudu fulani kama nyungu nyungu. Yaani kama nyungu chambo. Ndo nilivyoelekezwa pale kama chambo. Nikamwambia siri hiyo. Akaniambia milindi. Ndio hivyo tunakumbuka, akasema milindi ndio nini? Akanionyesha wale ni kama konokono wa bahari. Wale kama konokono wa bahari wale. Nikasema mimi bwana, siri. Sasa yule binti akaniuliza, sasa unakula nini? Nikamwambia mimi bora juisi tu ya tunda. Nikaenda nikachukua juisi ya tunda na biskuti za 500 zile za chocolate. Nikawa nikala. Sasa kipindi nakula ya juisi akaniambia nakuonea huruma sana. Hivyo hii juisi itakushibisha kweli? Au ndo wanaume wa damu po hivyo? Nikamwambia hamna, hivyo hivyo tu, acha tu nile. Akaniambia basi nitaenda kukupikia nyumbani mume wangu. Leo utakula vyakula vya Tanga. Akasema sawa. Tukaenda tukafika mpaka kwake. Ndugu mwandishi, nyumba nilivyoiona kwa nje nikaanza kuhisi vitu vingi. Yaani nilihisi kwamba huyu binti ni wa kuoa, ikiwezekana hata nipate ni hata ningeweza ni mrubuni hata nini aweze kunipa hata ulisi, maana ni nyumba kubwa na ni mzuri. Kwa kweli ndugu mwandishi, ile nyumba kwa uzuri iliyokuwa nayo na ni nyumba ya kisasa, kama unamtoa mtu kijijini asingeweza kuingia hata ndani, angehisi yani hapa kabisa anaenda kunyonywa damu, maana ni nyumba kubwa. Hapa Dar es Salaam kuna nyumba kubwa, lakini sijaona kama ile. Yani ni nyumba kubwa, unaweza kusema yani ni kutoka hapa ni mfano kama wa mita kama 100 hivi, yani nyumba kubwa ni kama uwanja wa mpira. Na ukifika yani pale tuliingia mida jioni jioni, taa zilivyokuwa zinawaka, unaweza ukasema hapa sasa nimefika Ikulu. Kwa hiyo nyumba jinsi ilivyo. Tukaingia mpaka ndani. Tulivyoingia ndani, tukaingia ndani na ile nyumba, ndugu mwandishi, kiukweli hakuna mlinzi pale nje kwamba kukufungulia geti. Yenyewe ipo imesensiwa kabisa na umeme. Kwa ukifika ukibonyeza remote inafunguka, au gari tukisogea pale katika geti, mageti yenyewe yanafunguka. Tuliingia mpaka ndani ndugu mwandishi, tukakaa katika, mimi nilifika ni kiukweli nilivyoangalia ile nyumba na jinsi ilivyorekebishwa, uzuri wa mule ndani, nilibaki tu kushangaa. Yule binti Sheila akaniambia, kaka kaa, mbona unaogopa? Nikamwambia sasa unaishi sehemu nzuri sana. Nikakaa katika kiti pale sitting room, kuna TV moja kubwa sana, kubwa. Yani unaweza ukasema ni wamefunga projector. Yani ni kubwa, ni kama yani inaweza kama sio 50 52, yani ni kubwa. Ndugu mwandishi akaniambia kaa hapa, kuwa na amani, wewe ni mume wangu Hapa nyumbani naishi peke yangu, ndugu zangu wote wapo Mombasa huko, yani hapa naishi mimi peke yangu. Kwa hiyo wewe umekuja hapa, tutaenjoy, utafurahi na roho yako. Basi akaniambia, bwana, hata kama utaamua kukaa mwaka, utaamua kukaa mwezi, wewe kaa hapa, ni kwako, jisikie upo Tanga. Akaja akanichumu tena. Kiukweli ndugu mwandishi, nilikuwa nasikia tu mapenzi yapo Tanga. Hiyo siku niliamini kweli mapenzi yapo Tanga. Sauti yake anavyoongea, yani unahisi, yani unahisi kabisa, yani sauti yake anavyoongea, yani unahisi kabisa mimi sasa jamani, hapa ndio nimefika. Manukato mule ndani, yani kuna manukato ya aina tofauti tofauti, udi, yani ndani kila sehemu pananukia. Akaniuliza unapenda kuangalia station gani? Nikamwambia bwana, mimi kiukweli ndugu mwandishi, mimi napenda sana movie za Kihindi. Movie. Nikamwambia mimi napenda kuangalia movie za Kihindi. Amechukua remote, tafuta mwenyewe hapo. Nikachukua remote, nikaweka movie, nikawa naangalia. Kipindi mimi naangalia movie, ndugu mwandishi, akachukua begi langu. Aisee, kiukweli mahaba yapo jamani. Akachukua begi akanichumu tena, kisha akalipeleka ndani. Peka ndani alikaa kwa muda kama wa dakika 20 au dakika 15. Alikaa mimi kipindi hiko naangalia movie. Alipotoka ndani akaja pale akakaa mbele ya magoti yangu pale mbele yangu akapiga magoti huku akiwa ananishikashika magotini humu, anaingiza mikono yake katika shati langu, ananishikashika tumboni, anashikashika ndevu zangu hizi. Kiukweli mimi nikaendelea kuvurugwa, nikaendelea kuvurugwa. Kama unavyojua ndugu mwandishi, sisi watu wa Dar bwana tunapenda kutumia sembe, ile wenyewe wanaita sembe ule vumbi, tunapenda kutumia vumbi. Nikawa nishalipaki vumbi langu mwenyewe, nikasema hapa sasa leo kazi ipo, lazima nionekane mwanaume. Akanambia, mume wangu unakula nini? Mimi nikamwambia chochote kile utakachonipikia mimi nitakula. Akasema basi sawa, ngoja niende sokoni nikakuchukulie vitu huko ambavyo nikikupikia ukila utapenda. Akaniuliza tena unakula nini hawa? Ngadu, ngadu. Akasema unakula ngadu? Nikamwambia ngadu, nitakula tu. Sasa ngoja nitakuchukulia ngadu, nitakuletea, nitakuja nitakuungia vizuri. Nika sawa. Ila usijali, wewe kaa jisikie upo nyumbani. Hamna shida mke wangu. Tena yule mke wangu mume wangu zikawa zimetawala mule ndani. Akafungua mlango, akatoka nje. Akafunga na kuondoka zake. Nilisikia mlio wa gari. Sema gari la. Nikawa naangalia movie huko nasubiria nije kupikiwa ndugu mwandishi. Lakini laiti ningejua ndugu mwandishi na ndugu msikilizaji, laiti ningejua yule binti kipindi anaondoka, ningesema tuondoke wote ili niendelee kujua mji, au ningedandia gari kwa nyuma niondoke. Maana balaa lilokuja kutokea baada ya kuondoka ilikuwa ni balaa zito juu yangu, na hiki ndicho kilichonifanya leo nije studio nitoe historia hii ndugu mwandishi. Baada ya kuondoka yule binti, nilikaa nakumbuka katika ile movie niliangalia sini moja tu baada ya kuondoka yule binti, na ilikuwa ni ya nyimbo wanacheza songi, ni songi kabla halijaisha, nikasikia mtu anakohoa huko ndani. Nilistaajabu kwa sababu yule binti aliniambia anaishi peke yake. Halafu baada ya kuondoka nasikia kikohozi, mtu anakohoa ndani. Nisikia kikohozi fulani kile, yani mtu anakohoa yani wenyewe tunaita cha baba mwenye nyumba. Nikasikia iko kikohozi. Nilipogeuka hivi kuangalia simuoni mtu, lakini nikasikia mlango unafunguka. Baada ya mlango kufunguka, nilipokuja kuangalia vizuri hivi, ndugu mwandishi, sikuweza kuamini. Alitokea mtu mwenye mwili mkubwa, mtu ambaye yani ni mtu wa mazoezi, mtu wa miraba minne, yani tumbo, yani amekatakata, amejengeka ndugu mwandishi, kama wale walinzi ambao wanalinda wasanii. Mtu amepanda hewani kiasi cha kwamba ndugu mwandishi, kama unavyoona mimi mwili wangu ni mdogo mdogo, lakini yeye ndugu mwandishi, paja langu mimi yeye ndo mkono wake. Yani ni mtu ambaye amejaa, anaonekana ni mtu wa mazoezi. Nikimwangalia humu mikononi kwenye knuckles humu, yani mtu ambaye anaonekana ni mpiganaji hodari sana. Ndugu mwandishi, yule jamaa mimi alinitisha kiukweli, nilimuogopa sababu nikimwangalia ni mtu ambaye ana midevu ya ajabu, ndevu nyingi, halafu amenyoa pala, yani pala halina nywele hata moja, linang'ara, unaweza kusema amepaka mafuta. Yule jamaa Alivyonisogelea aliniangalia na mimi nikamwangalia usoni, lakini yani moyo wangu ulikuwa unaenda mbio vibaya sana. Kisha yule jamaa, ndugu mwandishi, aliniambia karibu Tanga, aliniambia karibu Tanga. Akasogea, alipiga raundi kama mbili pale sebleni, alienda huku akaenda huku, yani kama mtu ambaye anatamba. Nimeingia katika imara yake sasa, yani anatamba. Akaja akasogea katika kochi ambayo nilikuwa nimekaa. Basi ndugu mwandishi, kulikuwa na sofa la kukaa watu wawili. Yule jamaa alikuja akakaa karibu yangu, yani aliacha kukaa sofa zote kule, maana ile sebule ilikuwa ni kubwa na masofa yapo, yani yapo ya kutosha. Hata kama watu wanaamua kufanya kikao cha kifamilia au kikao cha harusi wanafanya hapo na kinaishia hapo hapo, lakini aliacha kukaa kote huko, akaja kukaa kwenye sofa ambalo nimekaa mimi. Ndugu mwandishi, ukisikia kuna ule usemi mtu anaomba hali zipasuke, hiyo siku mimi niliomba hali zipasuke niingie mule ndani. Kuna IC sio moja, yaani ukiingia unaweza ukasema umeingia upo juu ya mlima wa Kilimanjaro, lakini mimi nilihisi joto na jasho lilikuwa linanitoka ghafla, shati lililoa, yani shati lililoa jasho, nilikuwa naogopa. Yani ndani ya dakika 3 ambazo jamaa ametoka ndani na kunisogelea, jasho lililonitoka nilihisi kabisa hapa amani hakuna. Nilitamani kukimbia, lakini nakimbia natokea wapi? Mlango umefungwa na hakuna hata nikipiga kelele atakuja kunisaidia nani? Nikawa sasa nawaza ni jinsi gani nitalikabili hili jambo. Ndugu mwandishi, yule jamaa alivyokuja kukaa pale katika kochi, kilichokuwa kinanitisha mimi, kwanza alinipokonya simu yangu, akaja akanipokonya remote, akakaa nazo yeye, alafu akawa ananisogelea sasa. Kila nikisogea hivi na yeye ananisogelea, yani lengo lake tu aniguse. Mara akachukua mkono wake akanishika kiunoni. Sasa ndugu mwandishi, kitu ambacho hujakizoea na hujawahi kukifanya, nilishikwa na pressure. Ndugu mwandishi, nilishikwa na pressure. Jamani, ndugu zangu, ndugu wasikilizaji, tunaopenda kitonga, mteremko mbaya jamani, mbaya. Na hawa watu ambaye tunaanzisha nao mahusiano, tunakutana nao katika mitandao, tuwe ni makini ndugu zangu. Ndugu mwandishi, yule jamaa alinishika kiunoni akanisogezea kwake, akawa sasa anachokifanya yani kama yupo na mke wake, anishika gusa gusa mgongoni, mimi nampushi hivi, lakini wapi jamaa anang'ang'ania. Yaani ndugu, ukimwangalia yule jamaa mwili wake anao uwezo wa kunishika mimi kwa mkono mmoja akaninyanyua juu. Basi jamaa anishika shika kiunoni, nakataa, lakini wapi, nakataa. Lakini mwisho wa siku jamaa akaniambia twende ndani. Nikakataa, nikatikisa kichwa nikasema siendi. Jamaa akachukua remote akaongeza sauti mpaka mwisho. Kisha ndugu mwandishi, niliwahi kupigwa na baba, niliwahi kupigwa na mama, nishawahi kupigana na rafiki yangu akanipiga, lakini hiyo siku nilipigwa ngumi moja, ndugu mwandishi, moja tu, nilihisi nimedondokewa na ukuta. Yaani nilikaa hivi macho hayapepesi, yaani kitu kama ni kitu kizito ambacho kimenipiga katika chembe, nikawa tu nimekaa hivi kimya. I say si kama nilikufa, yani kufa sikufa. Yani kwa mfano kama yani nilikuwa kama nipo katika ndoto, yani ndoto ambayo ndoto unaona matukio lakini unashindwa hata kunyanyuka kwenda kuyafanya. Nilipigwa moja nikawa tu nimeduaa tu hivi. Sina uwezo wa kufanya lolote lile. Alinibeba, yani alinibeba naona kabisa nabebwa, lakini nashindwa hata kujitetea. Ndugu mwandishi, kanibeba, kaniingiza chumbani, kaenda akanitupia kitandani. Akanitupia kitandani. Hapo ndugu mwandishi, jamaa ndipo alipoanza kunifanyia ukatili, kitendo cha kinyama, kitendo ambacho mimi sijawahi kufanya wala sijawahi kumfanyia mtu, lakini huyo jamaa alinifanyia mimi. Ndugu mwandishi, ni kitu ambacho kinaniuma kiukweli. Jamaa alifanya tukio kama yupo na mpenzi wake. Nasema hivi kwa sababu inaniuma, na ninawaambia ndugu zangu mnaopenda kitonga, acheni. Jamaa alienda raundi tatu la tatu bila kunionea huruma kama mimi ni mwanaume mwenzie. Nilipotoka hapo, kiukweli sikuwa hata na hamu ya kula, ndugu mwandishi. Jamaa alinifanyia ukatili siku ya kwanza ile, sikuwa na hamu ya kula, nikasusa kabisa kula. Siku ya pili, yani alikuwa anaendelea tu kunifanyia ukatili na mimi yani nilisusa kabisa kula. Siku ya tatu akarudia tena kunifanyia ukatili, lakini kutokana na njaa, ndugu mwandishi, nikaona hapa mimi nitakufa, bora nile. Nikala chakula, lakini chakula nakula kupita kinapita kwa mbinde sana. Unajua kitu ambacho hujawahi kufanyiwa inauma. Nimekula, lakini nilivyomaliza kula Yani tena kwa uchungu kabisa jamaa, kwa uchungu kabisa, kitu ambacho kingine kiliendelea kuniuma. Yani ananiita ni kabisa ni kwamba yani haya mke wangu njoo. Kiukweli mimi iliniuma, mwanaume kuitwa mke mimi iliniuma. Baada ya siku kama 3 kupita, jamaa aliniambia leo nahitaji nikutoe uende kwenu. Mimi sikukataa, maana ndo kitu ambacho nilikuwa nimekimisi. Yani bwana niondoke, niliona kwamba mimi huku sasa niko sehemu sio salama. Akaniambia jiandae tuanze safari. Mwandishi, nikajiandaa tena kwa haraka haraka, sikuhitaji tena kukaa eneo lile. Nilijiandaa, kapanda katika gari, safari ikaanza. Tumetembea kwa umbali kidogo, maana kutoka Tanga Mabukweni mpaka kufika kule Tanga mjini pana umbali. Tulifika kama umbali wa mita 100 au mita 50. Akasimamisha gari, akaniambia unaona zile taa pale? Pale ndio stendi ya kupandia magari ya kwenda Dar. Akafungua nani pale ile katika gari yake, akavuta kuna kadro fulani, akatoa hela, akanipa shilingi 100,000 tena kama alionipa ule binti. Akanipa shilingi 100,000, akaniambia nenda pale kapande gari uondoke kwenu. Kisha akaniambia hii ndio Tanga. Nilivyoshuka, ndugu mwandishi, mimi ni bingwa kukimbia. Nilikimbia ndugu mwandishi, nilikimbia. Lakini kipindi nakimbia sasa nawaza nikimbie niende kituo cha polisi nikatoa taarifa tukio nilofanyiwa, lakini ule mtu simjui. Nikipiga namba ya yule binti ambaye anisababisha mpaka nikaja Tanga haipatikani, na huko mtandaoni sijui, yani picha zake zote amefuta. Ndugu mwandishi, nilienda mpaka stendi nikakuta gari za kuja Dar, nikakata tiketi nikapanda gari na kurudi Dar. Ndugu mwandishi, nilipofika nyumbani kiukweli sikuwa na amani. Moja kwa moja niliingia ndani katika chumba changu. Dada aliniona nikipita pale sebuleni huku kiwa nalia, ananiita, wala sikutaka kumsikiliza. Niliingia ndani moja kwa moja. Dada alifika mlangoni kwangu, akawa anagonga mlango huku ananiuliza umekutwa na nini? Mimi huku nilikuwa nalia tu, nililia kwa kweli ndugu mwandishi, lakini kuna muda ulifika nikasema hata nikilia sana sitopata suluhisho. Nilifungua mlango nikasogea pale alipokupo dada. Dada akaniuliza una nini kimekukuta? Ni dada yangu, tumezaliwa mimi na yeye, na yeye ndio amenilea kuanzia utoto mpaka hapa nilipofikia. Sikuweza kumficha. Na dada akaniambia wewe nimekulea, najua kila kilichokuwa katika mwili wako, maana mimi ni dada yako mkubwa. Naomba nikukague nini kimekukuta. Nikamwambia dada, hata usipo au ukinikagua usiponikagua, kaka yako nilichofanyiwa, nimefanyiwa tukio la kinyama. Tukio gani hilo? Nilimwambia ukweli. Basi ndugu mwandishi, dada alimpigia, ana rafiki yake ni daktari ambaye na mwenye dada amesomea masuala ya daktari. Kwa hiyo akampigia simu na kumwambia. Alipomwambia yule daktari alimwambia bwana, mpelekeni hospitali haraka sana kliniki, akafanyiwa usafi ndo atakuwa sawa. Ndugu mwandishi, dada alinichukua akanipeleka Muhimbili. Nimekaa pale Muhimbili zaidi ya mwezi mmoja, zaidi ya mwezi mmoja nikiwa nafanyiwa matibabu. Nifanyiwa matibabu, baada ya kumaliza kufanyia matibabu nikarudi nyumbani. Kiukweli namshukuru Mungu, sikuharibika kusema kwamba ile tabia niendelee nayo. Shukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri. Ila ninachopenda kuasa ndugu zangu ambao mnapenda mtelemko, napenda mapenzi ya kukutana katika mitandao ya kijamii, nilikuwa naomba muwe makini. Hii hadithi ninayohadisia ni ya ukweli na imenikuta mimi mwenyewe. Naamini kabisa ndugu mwandishi, haya matukio yanawatokea watu wengi na wengi yanawakuta, na wengi yanawakuta, hiyo wasichana au wavulana, lakini wanakosa ujasiri wa kuja wa kutoa taarifa katika media, kama mimi nilivyopata ujasiri wa kuja hapa EFM na kutoa hadithi ambayo mimi imenikuta. Ningependa kuwaasa kiukweli, acheni hizo tabia za kupenda mteremko, zitawaponza na kitawakuta kama kilichonikuta mimi.
Ah, brother, pole sana.
Asante sana. Napenda kuishukuru EFM pamoja na Mkoi TV kwa kunipa nafasi leo hii kutoa hadithi yangu ambayo imenikuta katika maisha ya kweli.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.